Shalom, shalom, shalom. Naitwa Christian. Karibu sana kwenye channel hii ya Ufahamu wa Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambao unaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu tunavyokuwa tunajifunza. Lengo ni wewe upate ufahamu wa Kristo, sote tukue na mwili wa Kristo ujengwe na sote tufikie kimo cha ukamilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana. Leo tutakuwa tuna somo zuri ambalo lenye kichwa cha somo kinachosema "There is always responsibility in Christ." There is always responsibility in Christ. Means siku zote tuna wajibu katika Kristo Yesu. Ni kweli kwamba Kristo alimaliza yote pale Kalvari. Yote pale Kalvari aliyamaliza kwa ile sehemu ambayo alitakiwa kumaliza ili kutuletea wokovu. Lakini katika wokovu tulionao kuna wajibu katika Kristo ambaye tupo ndani yake. Tuna wajibu ndani yake wa kufanya. Haiondoi ule wajibu ambao tulionao ndani ya Kristo Yesu. Sasa tuna wajibu wa kufanya vitu ndani ya Kristo ili vitokee. Tuna wajibu wa kufanya vitu, lazima kuna responsibility, wajibu au hatua tuzichukue ili kuweza kuleta matokeo katika Ukristo tulionao na katika jamii iliyotuzunguka kama Wakristo, kuleta impact kama Christian kwenye jamii iliyotuzunguka, kama watoto wa Mungu, kuleta matokeo, kuleta impact kwenye jamii iliyokuzunguka. It's so terrible kwamba wewe umeokoka na Mungu wako ni mkubwa, lakini umeajiriwa na mtu ambaye hajaokoka, lakini umeajiriwa na mtu ambaye ameokoka. Sometimes tunaacha zile idea, tunaacha zile fursa kubwa tunayo believe kwamba tunatakiwa twende mbinguni, wakati ambao tunasubiri kwenda kwa Baba kukaa naye. Wakati tupo hapa duniani tuonyeshe ukuu ambao tulionao, tuonyeshe ukuu. Nampenda baba yangu Pastor Chris anapenda kusema kwamba no matter what, lakini tutaondoka hapa duniani tukiwa tuna ushindi. Yani no matter what will happen, but we will live in this world with the victory. With the victory. We are born to change things. Tumezaliwa kubadilisha vitu, tumezaliwa kuleta vitu vitokee. Ukristo lazima uwe exposed. Nampenda Paulo alisema kitu kimoja, akasema kwamba mimi sikuja kwenu na maneno matupu tu, lakini kwa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima kuwe kuna udhihirisho. Sasa katika udhihirisho kuna wajibu ambao tunatakiwa tuuchukue ili kufanya udhihirisho wa Roho Mtakatifu uweze kutokea, miujiza itokee, mafanikio yaonekane. Yaani Ukristo sio kwa kawaida. Yaani na tena kama haupendi utajiri, haupendi kumiliki, usiende mbinguni, kwa sababu mbinguni kuna utajiri. Biblia inasema kwamba kule ni kuna dhahabu, barabara za dhahabu. In thinking about dhahabu ambayo inatafutwa na ni unauzwa gharama sana, lakini kule inatumika kama barabara, kama lami. Thinking about. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baba yetu ni tajiri, anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Anasema mtakopesha wala hamtakopa. Means tumetangaziwa ukuu, hatukuitiwa vitu dhaifu, tuliitiwa vitu vya juu, tumeitiwa vitu vya nguvu, tumeitiwa kufanikiwa, tumeitwa kuprosper, kupenetrate kwenye hali ngumu na kufanikiwa katika kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Sasa katika hayo kuna wajibu. Wewe kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, you have always responsibility. There is something that you're supposed to do to make things happen, to make things change, to make something happen. Hallelujah. Sasa kuna vitu viwili ambavyo tutavizungumzia ambavyo ni moja kati ya wajibu, hizi wajibu mbili, responsibility mbili ambazo tulizo nazo ndani ya Kristo. Cha kwanza ni faith. Faith, we have to fight katika imani, unatakiwa tupambane katika imani. Wajibu wa kwanza ni kuitumia imani tulionayo kuleta matokeo. Kutumia imani kuleta matokeo. Hata prayer ambazo tunaziomba, hatuombi kama beggars. Hatuombi kama beggars. Unapokuwa unaomba, omba kama mtu mwenye imani, kama mtu ambaye unaamini kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea jioni leo, kama kuna kitu kinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Pray like a king. Pray like a king. Hallelujah. Na ile napenda kusoma kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 6. Luka 17, unaweza kufungua pamoja nami Luka, kitabu cha Luka 17 mstari ule wa 6. Luka 17 mstari ule wa 6. Biblia inaniambia, anasema Bwana Yesu anamwambia, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ukawatii. Sasa something amazing here ni kwamba yani unaweza ukawa na imani, thinking about katika huu mfano ambao Yesu ameusema, anasema basi kama mngekuwa na imani hata kama chembe ya haradali, una uwezo tu from nowhere ukauambia huu mkuyu, yani ukakaa tu sehemu from nowhere for no reason sometimes, ukauambia kwamba wewe mkuyu ng'oka, nenda kakae baharini, kajipande baharini by faith. Na anasema kuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. The point, nao ungewatii, na huo mti ungekutii kwa ile imani ulionayo. Wajibu wa kwanza tulionayo ni kuitumia imani tulionayo katika Kristo Yesu kuleta mabadiliko kwenye maisha ya kawaida, kuleta mabadiliko kwenye kanisa. It's so terrible nowadays. Tunasali na kilema kanisani, tunasali na kipofu kanisani, na kati imani yetu haikuja kwa maneno matupu tu, bali kwa udhihirisho. Paulo anasema ni kwa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. It's so terrible nowadays. Tunasali na watu wadhaifu kanisani na wanakuja wanaondoka, pastor tu anasema nendeni kwa amani ya Bwana, anaondoka na magonjwa, anaondoka akiwa kipofu, anaondoka akiwa kilema. Kusipokuwa na zile ishara ambazo zinaonyeshwa katika imani, Ukristo wetu unakuwa dhaifu, kwa sababu sio wa maneno matupu tu, ni wa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Imani yetu sio ya maneno matupu tu, bali ni wa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu zionekane katika imani tulionao. Wajibu tulionao katika Kristo ni kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu kwa imani, by speaking faith, kuzungumza imani. Unaamka unazungumza imani, unazungumza kinachotaka kitokee, unazungumza kinachotaka kitokee kwenye maisha yako. Unaamka asubuhi unajisikia ni mwili unaumwa na touch, unasema in the name of Jesus, ninakuamuru kuanzia sasa pokea uzima, na wewe usiwe na shaka ndani ya moyo wako. So pale unaondoka unaanza kuwaza yes, sijui utakuwa umepona. Anasema hivi, na uamini. Ungekuwa na imani kama unauambia na unaondoka. The same way kama Yesu alipopita akaona mkuyu kama una matunda mtini, then akafika pale akakuta hauna matunda, akamwambia kuanzia leo mtu asile matunda tena kwako. Ule mtu akaondoka. The next day wanarudi, Petro anakumbuka kile alichokisema Yesu, anamwambia Mwalimu, angalia ule mti ambao umeulaani umenyauka. Yesu anamwambia kuwa na imani, Petro, Petro, mwamini Mungu. Believe, have a faith of God, have a faith of God. Kwamba ukishasema kwamba umepona, umepona. Usianze kujiuliza nitaponaje, sijui sasa ndo nimeshapona sasa hapa, ukaanza kutafuta testing na nini. Amini kwamba umepona na endelea kufanya vitu vingine, endelea kuishi maisha mengine, endelea kuishi maisha. Usiishi maisha ya kufikiria kile unachokiumwa, usiishi maisha ya kufikiria kile unachopitia. Amini kwa imani uliotamka, kwa kuambia, kwa kutamka. Nguvu ya imani ipo kwenye kutamka. Responsibility tulionao, wajibu tulionao katika imani pia ni kutamka. Faith yetu haifunction bila kutamka. Lazima utamke kitu, na ni moja kati ya arena kubwa ambao Mungu ametupa kuparticipate katika ulimwengu wa roho. Unapotamka kitu kwa imani kinakwenda kutokea, ukaamini ndani ya moyo wako, ukaamini ndani ya nafsi yako, kinakwenda kutokea hicho kitu, kinakwenda kumanifest hicho kwa nguvu. Ukitamka kwa imani, in the name of Jesus Christ, naamuru hali ambayo naiona kwenye familia yetu, umaskini, uhitaji, katika jina la Yesu naamuru, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hautakuwako tena kwenye familia yangu, hautakuwako tena kwenye maisha yangu, hautakuwako tena, hautakuwapo. Hali ya shida ambayo tunaiona kwenye familia yetu hatutaiona tena kwenye maisha yetu. Ukitamka kwa imani, responsibility tulionayo katika kutamka kwa imani, vitu vinaanza kutokea, vitu vinaanza kutokea. Sio yale maombi, Baba, Baba nisikie, niangalie, Mungu fanya kama upendavyo, niguse kama unavyowagusa wengine na mimi niguse. Hayo ni maombi ya mtu ambaye hana imani, sio ya mtu aliye mnyenyekevu. Ni mtu ambaye hana imani na hakumjua Mungu ana function. Hapa Yesu anaambia mngekuwa, Kama ungekuwa na imani, hilo tatizo unalolipitia usingekuwa unazungumza kuhusu tatizo, ungekuwa unazungumza na tatizo. Wewe tatizo hautakuwako tena kwenye maisha yako. Musa alizungumza kitu cha ajabu sana na kujua kumbe ndivyo inavyotakiwa kuzungumza wakati wote. Akawaambia baada ya Waisraeli wakiwa wanalalamika katikati ya bahari na huku Wamisri wanakuja, akawaambia hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Alispeak faith in a prophecy. Faith, imani ndani yake ikawa na unabii katika kile kinachokwenda kutokea. Na siku zote imani inafanya kazi. Kama haikufanya kazi, kama uliomba haikufanya kazi, kama ulitamka haikufanya kazi, basi haikuwa imani, haikuqualify kuwa faith, haikuqualify kuwa faith, kwa sababu imani hata iwe ndogo kama chembe ya haradali, unaweza ukaamuru vitu vikubwa, unaweza ukaamuru mlima ukang'ooka kwa ile chembe ya haradali ya imani, kwa ile measure ya imani ya faith, ukatamka nayo ikatokea. Moja kati ya responsibility ya kwanza tulionao katika imani, katika Ukristo ni faith. To use our faith. Use your faith. Tumia imani yako. Tumia, you are responsible to use your faith. Mungu hafanyi kitu bila imani yako. Bila usipoamini Mungu hafanyi. Anasema akisitasita, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita sina furaha naye. Jambo la pili tutakwenda kuzungumza responsibility tulionao katika Kristo ni upendo, love. Show love, demonstrate your love, onyesha pendo lako. Hallelujah. Kala mama shere bosaba. Iromo shanda ramasete rebo shantu mokapa. Kalumu shanda ramasete mokapa. In Jesus' mighty name. Responsibility tulionao, wajibu tulionao katika Ukristo is to demonstrate our love, kuonyesha upendo wa Kristo ndani ya maisha ya watu, kuonyesha pendo la Kristo. Kwenye kitabu cha Mathayo 22:35, Mathayo 22 mstari wa 35, Biblia inatuambia, Mathayo 22 mstari ule wa 35 anasema, mmoja wao mwanasheria akamuuliza, akamjaribu, akamwambia, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana na ile na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Love your neighbor. He said, mpende jirani. And the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. Mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Hiyo ni wajibu mkubwa tulionao katika Kristo Yesu, kwamba kuonyesha pendo la Kristo. Anasema asiyejua kupenda hakumjua Mungu. Ni wajibu wa ufalme wa Mungu, ni wajibu ndani ya Kristo. When you're talking about Jesus Christ, we're talking about kingdom. He is in us. Yuko ndani yetu. Yuko ndani yetu na Baba. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Moja kati ya nature ya ufalme wa Mungu ni kudemonstrate love. Demonstrate, anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. It's the principle, it's our responsibility to love our enemy. Ni wajibu tulionao katika Kristo Yesu kupenda maadui zetu. Sio kama unataka au hautaki, sio hiari, ni wajibu. Wajibu ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kwa lazima, ni amri, ni sheria. Ni sheria, ni wajibu, ni jukumu ambalo ulilonalo katika Kristo Yesu. Jukumu tulilonalo katika Kristo Yesu ni kuonyesha upendo, to love others, love your neighbor. Na kuhusiana na pendo, Biblia anasema kwenye kitabu cha Galatia 5:6 anasema, na imani itendao kazi kwa njia ya upendo. Upendo unasababisha faith ifanye kazi. Unapopenda, unapomwombea mtu kwa upendo, ile imani inafanya kazi kwa haraka, inafanya kazi kwa ukubwa kuliko ikifanya kazi bila upendo. Penda jirani yako, onyesha pendo la kweli kwao, onyesha pendo la kweli katika watu wanaokuzunguka. Show your love to the neighbor, demonstrate your love. Ondoa chuki, weka upendo. Ondoa usengenyaji, weka upendo. Mwombee anayekuuzi. Ondoa lawama, weka upendo, weka maombi ya upendo katika jina la Yesu Kristo. Ukifanya hivyo, tukifanya hivyo, tukiishi katika wajibu hiyo, prosperity, tutapata mafanikio, Tutapata prosperity, hatutakuwa wahitaji. Kwa nini? Kwa sababu pendo la Kristo likikaa ndani yetu, basi Mungu yuko pamoja na sisi. Nasema kama tukipendana, basi tu pamoja na Mungu. Kama tuna upendo, basi tunaye Mungu. If we have love, we have God. Kama tumepungukiwa upendo, tumepungukiwa na Mungu. Mungu akubariki, nikutakia siku njema. Sikiliza somo hili, rudia na urudie uweze kupata maarifa zaidi. God bless you, love you,